Chadema imeendelea kutikisa nchi kwa kile ambacho ilikuwa ni dhamira potofu bila shaka, licha kwamba wananchi wengi sana baada ya kustuka kwamba Freeman Aikael Mbowe bila shaka aliteleza na ameteleza na amekosea, yani acha ukweli usemwe, yani haijalishi ni kwamba utakuwa ndani ya chama Chadema ama uko nje, lakini swala zima la maandamano tena tukiwa tunakaribia kuelekea katika kipindi cha uchaguzi halikuwa ni sahihi, kwa sababu ilibidi kwanza kwa sasa hivi kila chama kiweze kubezi katika maandalizi mema, maandalizi ya amani ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba watu wanaingia katika uchaguzi wakiwa na amani, lakini pia sio kuchochewa ama kuingizwa taharuki ya kimitandao ama taharuki ambazo zinafanya wananchi waweze kutengeneza chuki na sumu katika kuelekea kwenye uchaguzi. Yani ni swala ambalo pia lilikuwa direct kabisa limeweza kupigwa mkasi, yani kama ilikuwa ni mistake basi imekuwa ni mistake again kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, yani sakata la kufanya maandamano ya ukubwa, lakini pia ambayo yanaweza kaleta pia vurugu na kufanya amani itoweke ndani ya taifa, yani haikupaswa hizo kufanywa hivyo tena tukiwa tunaelekea karibia na uchaguzi kwa 2025 free and fair election. Yani hili ni lazima tu asemwe, na kama amekosea manake acha ukweli uweze kuzungumzwa, kwa sababu ni swala ambalo inabidi pia wananchi wanapata airtime kuweza kulizungumza, na imekuwa ni kama mada ambayo watu wako nayo. Lakini kwa upande wako, kwa ewe unazidi kunisikiliza, lakini pia na mwananchi ambaye uko sambamba kabisa na platform ya Hatuboy Media, manake ni swala la muda tu kuweza kudrop comment zako, ushauri, maoni, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia tusichukiane wala tukachukia, kwa sababu tunazungumza kile ambacho kiko kwenye uhalisia, licha kwamba unaweza kuwa ni mwanachadema, lakini acha ukweli uweze kuzungumzwa. Tufikiri kabla ya kutenda. Hili ni neno ambalo pia limekuwa likiishi ndani ya mioyo ya watu wengi sana.